Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imefanikiwa kuzipata silaha mbili aina ya bastola kwa kipindi cha siku 4 zilizopita, ambazo katika ufuatiliaji inaonyesha zilikuwa ni sehemu za silaha ambazo zilikuwa zikitumika katika matukio ya ujambazi, kwa maana ya unyang'anyi wa kutumia silaha kutoka kwa wananchi na kupora pesa pamoja na vitu mbalimbali. Silaha ya kwanza imepatikana tarehe 27 mwezi huu wa 6 mwaka 2021 maeneo ya Chanika Nguvu Kazi ambayo yako katika wilaya ya Ilala. Silaha hii ilipatikana kutokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi walioshirikiana na polisi ambao takriban mwezi mmoja wametangaza vita kali dhidi ya majambazi. Walitokea watuhumiwa watatu waliotiliwa mashaka, wakakimbizwa na askari polisi, wakakata kona, wakaingia vichochoroni maeneo ya Chanika Nguvu Kazi, wakawapotea askari. Na baada ya masaa mawili askari polisi walipata taarifa kutoka kwa wananchi wema ambao waliona watu waliowatilia mashaka wakiingia kwenye shamba la mihogo na kuficha vitu. Walivyoondoka walifuatilia na wakaijulisha polisi. Polisi baada ya kufika walibaini kile kitu kilitoka kimefichwa eneo lile ni bastola aina ya Glock 17 yenye namba DUT 604 yenye iliyokuwa na risasi moja, lakini yenye uwezo wa kupiga na kuleta madhara kwa binadamu kwa distance ya mita 50 mpaka 100. Silaha hii ilikuwa mikononi mwa wahalifu, na wahalifu hawa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imeapa ama zao ama zetu. Tukio la pili ambalo nalo ni la mafanikio ni la kupatikana pia kwa silaha aina ya bastola ambayo nayo ni Glock 17 yenye namba AMP 490 ambayo nayo ina uwezo wa kupiga na kuleta madhara kwa binadamu kwa umbali kati ya mita 50 na 100. Bunduki hii imepatikana baada ya ushirikiano wa karibu sana na imani ya wananchi kwa jeshi la polisi kutoa taarifa kwamba kuna kitu kama bunduki kimetiliwa mashaka, kimewekwa karibu na ofisi za posta za Kariakoo, na wafanyakazi wa eneo lile wakishirikiana na wananchi, baada ya kujulisha polisi, ilibainika ni bastola yenye namba ambazo nimezitaja, yenye uwezo wa kupiga na kuleta madhara kwa binadamu kwa umbali kati ya mita 50 na 100. Baada ya ufuatiliaji kufanyika, ilibainika kuwa silaha hiyo iliporwa kutoka kwa mtu aliyefahamika kwa jina la Jabu Mohamed. Huyu ni Mchaga, mfanyakazi wa serikali, lakini anayeishi katika wilaya ya Kinondoni. Ufuatiliaji wa kina unafanyika ili kuhakikisha wahusika wote ambao walikuwa wakiitumia silaha hii, ambao waliiweka mikononi mwao kinyume na sheria baada ya kuipora kutoka kwa Jabu, wanakamatwa na wanafikishwa mahakamani haraka kadri inavyowezekana. Msako mkali wenye malengo unaoendeshwa na taarifa za kiintelijensia kwa kushirikiana na wananchi unaendelea kufanyika Na ushirikiano ni mkubwa wa hali ya juu ambao pia umewezesha kukamatwa kwa magari mawili ya wizi yaliyotokea katika jiji la Dar es Salaam. Magari hayo yana namba za usajili namba T 730 BCT Toyota RAV4, lakini gari lingine ni namba T 677 DRJ Toyota IST, miongoni mwa magari yanayoibwa. Yote yamepatikana kutokana na ushirikiano wa wananchi baada ya kuhakikishia kwamba taarifa zao wanazozitoa zitatunzwa na watalindwa kwa kiwango cha juu na wahalifu hawatapata mwanya wa kurudi katika maeneo kama ambavyo walikuwa wakilalamika. Lakini vitu vingine mbalimbali ambavyo vimeibwa kutoka kwa wananchi kwa matukio ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini unyang'anyi wa kutumia nguvu kwa wananchi wanapokuwa mitaani vimepatikana, zikiwemo ni simu pamoja na laptop, matendo ambayo yamekuwa ni kero kutoka kwa wananchi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wahalifu wote, hasa majambazi wanaotumia silaha, kwamba siku zao zinahesabiwa. Na wananchi, kama tulivyotangaza awali, mwananchi yoyote ambaye atatoa taarifa sahihi ambazo zinawezesha kukamatwa kwa wahalifu wa namna hii wakiwa na silaha, sisi zawadi yao iko pale pale. Tutaendelea kushirikiana nao mpaka tuone kanda maalum ya Dar es Salaam inakuwa shwari. Hii ni bastola ambayo iliporwa maeneo ya Hindu Mandal hapa jijini Dar es Salaam kutoka kwa Bwana Jafar Mohamed, na kwa kushirikiana na wananchi bastola hii imepatikana. Ni dhahiri wahalifu wanapora silaha kutoka kwa watu wanaomiliki kihalali, halafu wanakwenda kufanya matendo ya kihalifu. Kwa hiyo kumbukumbu zimetuonyesha kwamba wahalifu hawa silaha hii walipora kutoka kwa Bwana Jafari Mohamed, mkazi wa Kinondoni. Ni miongoni mwa silaha ambazo ni nzima zenye uwezo wa kupiga umbali kati ya mita 50 mpaka 100 na kuleta madhara makubwa kwa binadamu. Iko nzima kabisa na ni nyepesi kuweza kufanya madhara kwa binadamu. Hii nayo ni bastola aina ya Glock 17 iliyotengenezwa Australia. Nayo uwezo wake ni ule ule mkubwa wa kuweza kuleta madhara kwa binadamu. Wananchi wa Chanika tunawapongeza kwa kushirikiana na polisi na kuwezesha kupatikana kwa silaha hii ikiwa na risasi zake. Ni dhahiri wahalifu hawana mipaka. Imepatikana Chanika, lakini maeneo ya Dar es Salaam, Tegeta, Mongo la Ndege, Ulongoni, Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani, mpaka kule Pugu Mnadani pamoja na Pugu Stesheni, wanaweza kuwa kwenye madhara kwa kutumia silaha hizi. Ni silaha ambazo ni nzima, lakini wananchi wameapa hawataki uhalifu na wanashirikiana na polisi, na sasa silaha zinarudi na zinapatikana. Hizi ni risasi ambazo zinatumika. Hii moja ni risasi 10. Hii bastola ya Chanika kule ina risasi 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Risasi hizi ni nyingi.
Kama mhalifu anaweza kutumia risasi moja moja kwa kumshambulia mtu ambaye ni mwema kwa ajili ya kumpora vitu, unaona anaweza kutoa madhara kwa wananchi wangapi? Ndio maana Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawapongeza na kuwashukuru wananchi wa Dar es Salaam ambao sasa wamedhamiria na wanaendelea kutoa taarifa za kweli kuhusiana na watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, hasa ujambazi wa kutumia silaha. Silaha sasa zinarudi ambazo zilikuwa mikononi mwa wananchi, mwa wahalifu. Mnao matukio ya kupora simu, watu wanatembea wanaporwa simu. Ukiangalia matukio hayo unaweza ukasema ni ya kawaida madogo, lakini ni kero kwa wananchi. Haiwezekani mtu ukiwa katika shughuli zako halali za kawaida unakutana na mtu nadhani ni binadamu, kumbe ni mhalifu, alafu anakupora. Hatuna uvumilivu. Narudia, Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam haina uvumilivu na mtoto yoyote au kijana yoyote ambaye anajihusisha na vitendo hivi vya unyang'anyi. Narudia, hatuna uvumilivu na mhalifu yoyote, hasa hawa wanaojihusisha na vitendo vya unyang'anyi. Ukitaka kujua uzito wa mambo haya, ukutane na hawa vijana au wahalifu wakuchukulie simu yako katika mazingira ya vitisho, au wavunje nyumba yako usiku katika mazingira ya vitisho na mapanga na bunduki, ndio utajua nini tunachokisisitiza Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Na kitu cha ajabu, simu nyingi ukiacha Dar es Salaam zinatoka pia mikoani. Nimechobaini, wananchi wanazo taarifa nyingi. Wanachokitaka ni uhakika wa utunzwaji wa taarifa zile na kuona kazi inafanyika kwa kadri wanavyozitoa. Kwa hiyo ukiangalia kwa muda mfupi tangu tumetoa taarifa ile, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kwa kipindi ambacho mimi nimeshirikiana na wenzangu, askari wenzangu na maafisa na wananchi, tumefanikiwa kupata silaha 4. Moja kutoka kwa majambazi, akiwemo jambazi sugu Mark Charles ambaye aliwahi kufungwa miaka 30 na akamaliza kifungo chake na kuja na kuendelea na kazi ya uhalifu, ambaye huyo wakati wa ukamatwaji alipigwa risasi na akapoteza maisha. Lakini silaha nyingine imepatikana na silaha zingine hizi zimepatikana. Kwa hiyo kwa kipindi hicho unaweza kuiona kasi ya taarifa za kweli, kasi ya taarifa za kweli kutoka kwa wananchi na imani wanayoipata kutoka kwa maafisa na viongozi wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kubwa, imeongezeka. Na ukiangalia kipindi hicho kitakwimu, unayaona matukio mazito yamepungua kwa kasi. Sisi bado tunaamini kwa kuangalia mzunguko wa mifumo ya wahalifu kutoka kwa wananchi kuingia jeshi la polisi, kuingia mahakamani na kwenda magereza, ni cycle, ni mzunguko. Kwa sababu kule magereza anaweza akaenda kama mahabusu au baadaye akawa mfungwa, lakini mwisho anarudi huko. Sasa ukiangalia huo mzunguko na wale waliomaliza hukumu zao na kuendelea na kazi hizi hizi, sisi tunaona bado kazi inaendelea. Kazi ya kuzuia vitendo vya kihalifu katika jiji la Dar es Salaam, mikoa mitatu ya kipolisi, Ilala, Kinondoni na Temeke, Bado inaendelea.